Makofi matatu tu, kwa makofi matatu nayo ni mbarikiwe na Bwana. Watumishi wa Mungu, asanteni, maana mmetusapoti, mmetutia nguvu, tumemwona Mungu na sasa tunakwenda kujenga nyumba zetu. Haleluya. Mimi hapa nitazungumza uwezo wa mwanamke katika utumishi na faida zake. Mwambie jirani yako uwezo wa mwanamke katika huduma na faida. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Grace, ametujenga na nikapata faida moja kubwa sana kwenye ile chai ya fikra. Haleluya. Nikajua unapocheza na fikra za mmeo utamfikia pale ambapo unahitaji furaha yako utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nafasi yangu nataka nizungumze uwezo wa mwanamke katika utumishi na faida zake. Nataka tumuone mwanamke ni nani katika Biblia. Mwanamke ni nani katika Biblia? Kwenye kile kitabu cha Zaburi 68 na ule mstari wa 11. Mwanamke ni nani katika Biblia? Mwanamke ni nani katika huduma au utumishi?
Zaburi ya ngapi?
68 na ule mstari wa 11.
Zaburi ya 68 na ule mstari wake wa 11. Imeandikwa, Bwana alilitoa neno lake,
Bwana alilitoa neno lake.
wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Bwana alilitoa neno lake. Hili ni neno la Bwana kwa mwanamke aliyoko hapa. Maana Bwana ndiye aliyotoa ili neno, akasema mwanamke atangazae habari njema ni jeshi kubwa. Sasa nataka nijaribu kukuuliza wewe swali. Kama mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke huyu mmoja kama ni jeshi kubwa, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unalia? Kwa nini unaumia? Kwa nini unateseka? Kwa nini unalalamika? Kwa nini unazungumza zungumza tu bila mpangilio? Na wewe ni jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amelitoa neno lake. Haleluya.
Amen.
Yaani kama mtu yoyote hapa ulipo, tafakari juu ya jeshi. Sasa fanya ndio wewe mwanamke. Nyumba yako imeingiliwa na wewe ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nitoe mfano. Mimi napenda sana wanawake, wasichana, mabinti. Napenda sana wanavyopenda kuwa karibu na baba yao.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu ndivyo mtampata. Ndipo mioyo yenu itafunguka. Ndipo mtamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilijifunza kitu kikubwa sana, kwamba tunahitaji upendo kutoka kwa watumishi. Mtu akipendwa, John yule pale alikuja ni kijana mdogo, alikuwa anakaa miguuni pangu, nikibagiza soda anakunywa, nikila chakula tunakula naye, kwa sababu ni mtoto aliyekuwa karibu na mimi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ningesema we kijana, hebu toka, Ningemdampu. Hana wazazi, anatamani upendo. Ningempoteza jioni leo, kinanda kingepigwa na nani? Wakati mwingine tunamwangalia Mungu, tunasema asante Mungu kwa ajili ya huyu dada aliyekumbatiwa na baba yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati mwingine kuna utiisho wa kiungu. Ndio kila siku nawaambiaga ninapokuwa kwenye madhabahu au baba anapopanda kwenye madhabahu, mimi nasauki kama ni mume wangu, mimi najuaga ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naondoa kama mume ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana nasikia neno, najifunza kwake, nakemewa. Kuna wakati mnaona anazungumza hapa kunihusu, lakini sisikii vibaya kwa sababu najua kuna mtu mmoja anakwenda kuokoka leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ndicho nilichokuwa shauku yangu kubwa. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanasema, mama unaachia nafasi sana.
Amina.
Nikasema nafasi ipi mbele za Mungu? Nafasi ipi? Mimi nina nini kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuwa wajinga kwa Mungu kwa faida ya mtu mmoja akitubu mbinguni malaika wanashangilia.
Hallelujah.
Ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda upendo mlionao. Endeleeni kuwa na upendo. Msiogope kumsogelea baba yenu una jambo. Eti kwa sababu mama atanisukuma.
Amen.
Sio mama mimi, labda mama mwingine, sio mimi. Napenda ukinunua kitu cha baba yako anasikia raha hata usiponunulia mimi, kwa sababu kuna kitu una impartation kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo kuna wanawake wamejidharau.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliona kwenye mtandao siku moja mtu alinichallenge wakati nilikuwa nimeandika kitu, nikasema mimi kama mwanamke siwezi kuacha kuhubiri Injili. Mtu akaniletea andiko lake Wakorinto wa kwanza 14 na mstari wa 34.
Korinto wa kwanza sura ya 14
Mstari wa 34.
mstari wake wa 34.
Yeah.
Imeandikwa, wanawake na wanyamanze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena bali watii,
Hawana ruhusa ya kunena bali watii,
kama vile inenavyo Torati.
kama vile inenavyo Torati.
Mstari wa 35.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake na wanyamaze kimya ndani ya kanisa. Ukisoma huo mstari unaweza kukupoteza. Unaweza kuikosa nafasi yako mbele za Mungu. Unaweza ukajidharau kabisa na kuona kumbe mimi kanisani natakiwa kuwa mtu wa kuja kutoa sadaka na kukaa kwenye kiti. Unakuwa ni mtu ambaye hata injili inapohubiriwa huwezi kushangilia kwa sababu wewe ni mtu wa kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kukutangazia kwamba ili andiko sio la kwako, ni andiko kwa ajili ya Wakorinto.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa kwa ajili yako. Lazima Biblia uisome juu mpaka chini na uelewe maana yake.
Ndio.
Paulo aliliandikia kanisa la Korinto kwa sababu hao wanawake walikuwa ni wanawake waliokengeuka, walikuwa ni wanawake waliokuwa wanaabudu mungu mke ambaye ni Diana. Haleluya.
Amen.
Ndipo pale Paulo hasira ya Mungu iliingia kwake, akashindwa uvumilivu, akaandika waraka, akatuma Korinto kwamba hao wanawake kwa sababu ya tabia zao na wanyamaze kimya.
Kimya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wa mwanamke kujua kwamba hili andiko sio kwa ajili yako.
Amina.
Wewe mwanamke ni mtu wa thamani. Wewe mbele za Mungu, Mungu anasikia sauti yako kuliko chochote. Haleluya.
Amen.
Bila wewe mbingu zinanyamaza
Kimya.
Bila wewe huu ulimwengu hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila wewe hakuna chochote kinaweza kuzaliwa. Haleluya. Wewe ni wa thamani. Ndio maana mwanamke wakati azaapo huaga ule uchungu ukiwepo, hata nesi unaweza kumtukana. Haleluya. Lakini baada ya kuona lile tunda la uzao ulilolisotea miezi 9, unasahau. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu akupe raha siku ya leo katika jina la Yesu. Kila ambacho kilikuwa kigumu kwako kitakapozaliwa ukifurahie. Na leo tutakwenda kuzaa watu wana maombi hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanawake watakaopeleka injili utakuwa ni wewe kwa jina la Yesu. Hatutanyamazishwa kwa sababu tumeambiwa paza sauti yako usiache. Piga kelele maana sauti imesikika Rama. Haleluya.
Amina.
Ni wakati wa mwanamke kuinuka.
Ndio.
Usizuiliwe sauti yako.
Amen.
Paza sauti. Tatizo la wanawake wengi leo, una huduma ya maombi ni kweli, lakini ukifika nyumbani kwako hata nafasi na mume wako hauna. Muda wote uko ibadani, muda wote uko kanisani, kama mbingu iliumbwa kwa ajili yako. Mmepoteza nafasi zenu kwa sababu ya madhabahu. Sio hivyo. Kila kitu kwa kiasi.
Amen.
Unapokuja nyumbani mwa Bwana, hakikisha nyumba yako umeiandaa vyema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuja nyumbani mwa Bwana, nimeona wanawake ambao walifanya kazi ya Mungu na pia walikuwa na waume zao kwenye Biblia. Tukimwangalia Debora, alikuwa ni nabii mke, Biblia inamuita nabii mke. Yaani ni nabii lakini ana mume wake. Hapo hapo alikuwa ni mwamuzi katika Israeli. Na aliweza kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Na alipomaliza kazi ya Mungu alirudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tunapomtumikia Mungu, ukirudi nyumbani na ile roho yako ya maombi, acha kupiga kelele hata majirani washindwe kulala. Tumekosa kuwa na kiasi. Riba shantarabosaka ora baba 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 ori kari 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 kari. Mme mpaka najiuliza, huu muda namuhitaji yeye, yuko rima shantarabo. Haleluya, rika rika rika. Mume anakusubiri, rika rika rika.
Ay, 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 ay.
Amegeuka upande wa pili, raka sakarabo, ameenda kukojoa, amerudi. Oh haleluya, oh raka saka. Watoto wamelala, wanatakiwa kwenda shule. Riba baba baba baba. Baba anakugusa, oya, muda wa kulala. Roho wa Mungu amenishukia. Amenishukia saizi siwezi. Haleluya. Tunamkosa Mungu, tunamtenda dhambi. Kila kitu kwa kiasi.
Amen.
Una maombi yako ni sawa, lakini Roho wa Mungu mwenyewe ametoa kwa kipimo. Haleluya.
Amen.
Ukirudi nyumbani, tumia muda wako mchache na mume wako, lakini Mungu zaidi. Unaweza kuomba bila kelele.
Amen.
Unaweza kuomba bila kusumbua watoto. Unaweza kuomba bila majirani kukunyoshea vidole.
Amen.
Unaweza kuomba. Haleluya.
Amen.
Sio kila saa, yani mpaka unakosa, mpaka mume anachukia Mungu uliye nayo. Barikiwe. Haleluya.
Yaani anachukia. Anasema mimi sijui nimeoa kanisa, mimi sielewi. Haleluya. Yaani wanawake kwa kweli Mungu anatutumia sana.
Sana.
Lakini tujaribu kumtumia Mungu tuliye naye kwa wakati fulani. Haleluya.
Amen.
Muda mume wako anakuhitaji, tumika kwa mumeo, maliza, ingia kwenye maombi. Alafu maombi sio lazima kelele. Haleluya.
Amen.
Maombi, Biblia inaposema ingia katika chumba chako cha ndani, alijua kuna mlima, alijua kuna mahali unaweza kusimama kuomba, lakini akasema msalipo ingieni katika chumba cha ndani, ili mnaposali Baba yenu aliye sirini atawajaza. Haleluya. Sasa nikuulize swali, kwani ukiomba kwa polepole Mungu asikii? Nani alikuambia ukipiga kelele ndio Mungu anasikia? Ingia chumba chako cha ndani. Maana hata Yesu mwenyewe kwenye Yohana 4 alipomkuta yule mwanamke, Yesu, mwanamke amekuja kuteka maji, yeye hakuwa na shida na Yesu, yeye alikuwa na shida na maji. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati amefika kisimani, alimkuta mwanaume amekaa pale. Alijua huyu ni mwanaume wa kawaida. Yesu kitu cha kwanza alimwambia, mama, nipe maji ninywe. Akamwambia, imekuwaje wewe Msamaria na mimi Myahudi kutaka maji kwangu? Haleluya.
Amen.
Yesu alijibu tu swali rahisi, ungelinijua mimi ni nani, ungelinipa hayo maji ninywe. Haleluya. Mwanamke akashtuka, kwani wewe ni zaidi ya baba yetu aliyotuchimbia kisima hiki?
Amen.
Wewe ni zaidi yake. Haleluya. Akasema, yani ungejua kwamba kuanzia sasa ukifanya nilichokuagiza hautakuja tena hapa kuteka maji, wala kwenye ule mlima hautaenda kuabudu kule tena, bali kuabudu kwako kutakuwa katika roho na kweli. Mwanamke akashangaa aliposikia taarifa hizo. Yesu alipoona huyu mwanamke haelewi, akamwambia, kwanza we mwanamke ni mwanamke wa ajabu sana. Hapo ulipo una wanaume watano na hata uliolala naye si wa kwako.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yesu anatujua kuliko tunavyomjua. Chochote unachofanya Yesu anakujua. Kwa hiyo hata uombe upaze sauti, yeye anasikia. Hata uombe kimya kimya, yeye anasikia. Ukiwa benki ukiomba, Yesu anasikia. Kwenye daladala ukiomba, Yesu anasikia. Kwenye mwendo kasi ukiomba, Yesu anasikia.
Amen.
Popote ulipo ukiomba, Yesu anasikia.
Amina.
Haleluya. Mwanamke alipopata taarifa, ni mwanamke wa kwanza alikimbia akatupa hadi ule mtungi. Biblia inasema ukikutana na Yesu, hata kama ulikuwa kahaba utaacha ukahaba, hata kama ulikuwa mpango wa kando utauacha, hata kama ulikuwa mtu wa maneno maneno utaacha, kwa sababu umekutana naye.
Woo! Amina.
Mchana wa leo na usiku wa leo natamani tukutane na Yesu, tukutane naye ili kinachotutesa, kinachotuliza kiondoke kwenye maisha yetu.
Yesu. Hallelujah. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tumuone Yesu.
Ndio.
Ukikutana naye yote yamekwisha.
Amen.
Mwanamke akaanza kutambaza habari, nimekutana na mwanaume wa ajabu, amejua hata siri yangu ambaye sikumweleza yoyote. Habari zikaanza kuenea kupitia mwanamke ambaye ni wewe.
Amen.
Haleluya. Tunaweza kuleta wengi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Wanaume walikuwepo. Haleluya. Lakini wa kwanza kaburini, Yohana 20, alikuwa ni mwanamke. Alikuwa ni mwanamke. Amefika wa kwanza. Anza kujiona, kumbe mimi ni wa thamani, mimi ni wa kwanza kwa kila kitu. Alikuwa wa kwanza. Alipomuona anamtafuta kwenye bustani, labda wamemweka huko, mwanaume analima tu bustani, wewe kwani hukumuona? Aliposikia Raboni alishtuka Mariamu. Haleluya.
Amen.
Mwanamke ni wa kwanza kusikia sauti. Haleluya.
Amen.
Kusikia sauti ya Mungu ni mwanamke. Sauti ya kwanza ilisikika kwa mwanamke akisema Raboni. Akasema, akashtuka, akasema mwalimu wangu. Anataka kumkumbatia. Wanawake tuna upendo. Ni upendo wa tofauti tulionao. Natamani kila mmoja ampende Yesu kama Mariamu.
Amen.
Akasema usinishike, maana sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Haleluya.
Amen.
Mwanamke akatoka mbio akawapasha habari mitume wengine. Taarifa zilienea kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke unatakiwa ujitambue. Wewe unaweza kupeleka taarifa na taarifa zikasikika, kwa sababu Mungu ameweka jambo kuu sana kwa mwanamke.
Amen.
Na mwanamke ameambiwa ndiye atakuwa mlinzi kwa mumewe. Wewe sio chombo dhaifu. Dhaifu ni kitu kingine, na mtu ambaye ni mlinzi ni mtu hodari. Haleluya.
Amen.
Mafundisho tuliyoyapokea yasituchanganye. Sisi sio dhaifu. Sisi ni watu wenye nguvu. Tumeambiwa tutakuwa walinzi. Kuna mlinzi dhaifu? Tuna nguvu. Unaweza kutengeneza ulimwengu wako mpya sasa, kwa sababu unayo nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu asikuzuilie, kwa sababu maandiko yapo. Nisomee Yoeli 2:28. Moto ukiwaka, tembea nao, peleka injili, vaa suruali kwenye ulimwengu wa roho, nenda kakemee mapepo huko, na Yesu atatukuzwa kwa ajili yako.
Amen. Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Amesemaje? Wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri. Umepewa uwezo wa kutabiri, umepewa uwezo wa kutamka habari njema, ukahubiria maskini na maskini wakafunguliwa, viwete wakatembea, vipofu wakaona. Umepewa wewe. Ni wakati wa kuinuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anazungumza. Nilikuwa sijaokoka kama wewe, lakini siku moja nimechelewa ibada. Sio mtu wa kuchelewa, sikuwa mtumishi yoyote. Kwa hiyo nikakaa nyuma sana ya viti. Nazungumza na mwanamke aliyejidharau.
Kama mimi nilivyokuwa nimejidharau. Sikujidharau jinsi nilivyo. Nilikuwa najua katika wahubiri au kumhubiri Kristo, mimi hiyo nafasi sinaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni chaguo la Mungu. Hakuna aliyejiita, hakuna aliyekuja hapa kujitafutia hii nafasi. Mungu akikuchagua amekuchagua. Nikaanza kujiuliza maswali nilivyorudi nyumbani. Hivi hii sauti yangu naweza kumhubiri nani anielewe?
Jesus.
Hii sauti yangu inaweza kukaza hata mtu akaelewa anasema Yesu anaweza. Haleluya. Wakati mwingine tumekuwa tukijidharau, tumejiona hatuwezi, tumejiona sisi hakuna kitu. Wewe ndio chaguo la Mungu.
Amen.
Haleluya. Nikaanza kujikuta taratibu, naanza kuitwa mara deliverance, yote Mungu anakusogeza karibu na yeye. Mara nasikia kufunga siku 3 kavu, naingia ibadani nafunga, nalala kanisani siku, hakuna aliyeniambia funga, hakuna kiboko, lakini nimefungishwa siku 3 na niliweza. Haleluya. Kutokea hapo nikawa nikipanda daladala kule Arusha wanaita kifodi, anaelewa Pastor Deborah. Nikipanda hicho kifodi, unahubiri ndani. Ukifika nyumbani huwezi kulala, unasikia kusoma neno, alafu unaisikia tamtamu hivi. Kuna hadithi unaisikia tamu, unatamani uendelee, kila ukitaka kuacha hakuna, unaendelea. Ukija ibadani jioni unakutana na kile ulichosoma ndicho kinafundishwa. Huyo ndio Mungu tunayemhitaji leo. Mwanamke, usijidharau. Wewe ni zao la Mungu. Mungu amekuweka kwamba wewe utayapeleka mataifa na mataifa yatatoka kwenye tumbo lako. Haleluya. Geuke jirani, nitaamka tena. Haleluya. Sisi tuna nguvu ambao wanaume hawana. Nguvu yetu iko ndani.
Amen.
Wanaume nguvu zao ziko nje. Ndio maana unaliona lina six pack. Ndio maana unaona na mikono mizito. Unasema huyu ana nguvu, ana nguvu. Sisi tuna nguvu.
Amen.
Nataka kuigeuza hiyo nguvu leo iliyoko ndani yetu. Tupindue hizo meza zilizowakamata waume zetu. Tupindue hivyo viti walivyokalia makahaba. Tuinuke, tumwambie Bwana tutasimama sasa. Watoto wetu hawatakufa tena. Watoto wetu wanashindwa kuolewa. Mmoja Lisa kabla hajafariki aliniambia, mama, hivi mimi nitaolewa kweli? Nikamuuliza kwa nini? Ninavyoona mambo yanavyoelekea, nahisi sitaolewa. Haleluya. Nikamwambia utaolewa. Kila mwanaume ana sababu kwako. Watoto wetu wamekuwa na maswali kutokana na maumivu walioona kwa wazazi wao. Wanajifunza nini kwetu? Hakuna. Hakuna. Uko hapa. Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Biblia imesema mwanamke ni mlinzi kwenye nyumba yake. Mambo ni mengi sana. Lazima tujue kama sisi ni walinzi kwenye nyumba zetu, tunalindaje? Unabeba bunduki, unasimama mlangoni, unasimama na Biblia mlangoni kwako. Nalindaje nyumba yangu? Mithali 14 mstari wa kwanza.
Imeandikwa, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Rudia.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake,
La Mungu kwenye maisha yako.
Mm.
Auti. Na mimi namjua mume wangu ni mwongeaji sana. Kosea neno. Vijana alisema, baba mtakaa wapi? Akamwambia kwenye kiti. Haleluya. Usipomjua unachukia kila siku.
Mm.
Na utachukia tu. Lakini ukimjua, yani hata kukaraishe wewe aka. Maisha ni yako. Tumefundishwa na Apostle Deborah hapa. Amesema jifundishe kupata furaha yako. Kuna mwanaume hata umependeza akwambie umependeza.
Ndio.
Kuna mwanaume hata utandike kitanda aje hakwambii kimekuwaje.
Eh.
Badilisha chumba uwezavyo, chumba kitapendeza lakini yeye hakuelezi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu mjue mtu uliye naye ni wa aina gani, utaishi naye.
Amina.
Mimi niliwaambia watu nikiwapa Joakimu mkae naye, hamumuwezi huyu baba, mwacheni hivyo hivyo, awe tu wangu. Haleluya.
Amen.
Mimi na yeye tunakasirikiana, lakini nikimwambia baba, kuna nguo nimeiona, hiyo ni message, sio simu.
Eh.
Ndivyo alivyo. Hela itatumwa kwenye simu. Kwa kweli kama Apostle Deborah alisema, mimi kwa kweli namwambia mume wangu asante kwa kunitunza familia. Kuna wanaume wanapenda familia zao, mmoja wapo ni baba yetu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Makofi kwa ajili yake. Haleluya.
Amen.
Zaburi 119:91.
Hivi, kwa hukumu zako vimesimama hata leo, imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Rudia.
Kwa hukumu zako vimesimama imara
Kwa hukumu zako vimesimama hata lini?
hata leo,
Kwa hukumu zako vimesimama hata lini?
hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Ehe. Maana vitu vyote duniani, vitu vyote ni watumishi wako, ikiwemo wewe mwanamke uliojikataa ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Wewe uliokata tamaa ni mtumishi wa Mungu. Jua nafasi yako. Haleluya.
Amen.
Jua nafasi yako. Debora alijua nafasi yake. Ana Fanuel alijua nafasi yake ya kuomba. Alisimama kama nabii, lakini bado alisimama kama mwombaji kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Luka 2:36. Huyu ni mwanamke aliyejua kujimimina moyo wake mbele za Bwana. Ni mke wa mtu, lakini alijua namna ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na mume miaka 38 yuko hekaluni. Baada ya mume wake kufariki, akaona nafasi ambayo nastahili kusimama kama mke wa Mungu nikae hekaluni. Akapiga magoti akiomba mchana na usiku.
Mm.
Alikuwa ni nani? Mwanamke akimsubiri mtoto Yesu azaliwe, aletwe hekaluni, watakapomuona ndipo aondoke zake na shughuli zake.
Amen.
Mungu anakutazama wewe mwanamke kama jeshi. Usikate tamaa. Wewe ni jeshi la Mungu. Pambana. Mungu anajua, Mungu anakuona. Hata Debora alimwambia Amani kwamba Baraka, alimwambia Baraka kwamba wewe pamoja na kwamba unatakiwa kumuua Sisera, lakini mikono yako haitamuua. Kunaye mwanamke ameandaliwa ambaye ni Yaeli, atashika kigingi na kumuua Sisera, lakini sio wewe. Haleluya. Pamoja na huyu mtumishi Baraka kusema tutakwenda wote, peke yangu siendi, hofu iliingia. Nabii akasimama kwenye nafasi akasema, pamoja na wewe utakwenda kupigana na lile jeshi, lakini atakayemuua Sisera ni mwanamke.
Haleluya. Tumewekwa kwa ajili ya waviviao. Ukilala kila kitu chako kimelala. Amka, pambana. Wewe ni kusudi la Mungu. Wewe ni picha ya Mungu. Tunaweza kukuhubiri asubuhi mpaka jioni. Kosa moja tu la mwanamke mmoja tu kutoka sehemu Mungu aliwaweka wawili. Mwanamke alipokata tu hivi kona, kakutana na nyoka, alimdanganya, akapeleka kwa Adamu dhambi. Sisi tunaleta dhambi kwa waume zetu. Mwanamke alisababisha dhambi, ulimwengu ukasababisha mauti. Tunamwona mwanamke mwingine, Sara. Ibrahimu hajawahi kujua mwanamke wa kando. Yeye ndio alimpelekea, mchukue mjakazi wangu uzae naye, tujitwalie mtoto kwake. Dhambi ikatembea, ikaenda mpaka kwa wakwe zake. Roho ya kurithi ikatembea. Mwanamke, ni wakati wa kuvunja hizo laana. Sisi ndio tunatakiwa tusimame, kwa sababu sisi ndio sababishi. Kutoka dakika moja mwanamke kashampelekea taarifa Adamu, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema tusile tunda hili la katikati. Akasema we hujui, alijua mtakufa, kuleni muone kama mtaishi. Dhambi ilisababishwa na nani?
Mwanamke.
Sara alisababisha dhambi kwa mumewe. Mume wake ukisoma hakuwahi kuwa na mwanamke wa nje, pamoja na hawana mtoto, lakini mwanamke alisababisha dhambi ikaingia kwa Ibrahim, akazaa na mjakazi. Baadaye huyu huyu mwanamke analalamika, akasema huyu naye atarithi kwangu, haiwezekani, mfukuze. Yeye ndo kamleta, yeye anamsababisha tena mume wake aingie hatia ya kumfukuza mtu asiye na hatia.
Amen.
Ibrahimu akarudi kwa Mungu, nifanyeje? Ujue wewe ni wa thamani. Mungu anamwambia huyu ni mkeo tu, muondoshe huyu na yeye atakuwa taifa, lakini atakayerithi ni wa kutoka kwenye kiuno chako.
Amen.
Haikuwa rahisi kwa mwanaume giant mwenye nguvu, mwanamke mdogo sana akasababisha kosa la mtu aliyesimama mbele za Mungu daima, akitetea taifa, akitetea nchi, akitetea ulimwengu, alafu kwa sekunde moja anamkosa Mungu.
Amen.
Ikabidi amfukuze. Haleluya.
Amen.
Mwanamke naye alivyofukuzwa njiani, na yeye akasema na mimi ya nini shida zote hizi? Mwanamke, kweli unaweza kufukuzwa ukiwa na kiriba cha maji na mkate mmoja, lakini kumbe tuna zaidi ya macho ya rohoni. Mtoto anataka kufa, Hajiri anamtupa mtoto hapo, anakaa mbali, amwone tu mwanae anakufa, basi afanyaje na yeye afe. Lakini Mungu anamwambia inuka ukamchukue mtoto. Mama, umepewa watoto, lazima tuwalee, tuwalee, iwe kwa njaa, iwe kwa shibe, iwe kwa utajiri, iwe kwa umaskini.
Ndio.
Watoto wetu wataishi ikiwa tutamuita Bwana, na Mungu atatuma kunguru, tutaishi.
Amen. Amina.
Malaika alitoka alikotoka, akamwambia mchukue mtoto kijana.
Amen.
Macho yakafunguka, maji hayo hapo. Alimlisha mtoto akaisha kunywa.
Ni dhambi ile ile, familia ni ile ile. Lazima tusimame wanawake, tukomboe familia zetu. Hizi roho za kurithi, leo tabia zinazotoka kwa watoto wetu ni za kwetu. Jitazame wewe, afu tazama mtoto, tazama ukoo wako, utajua kabisa tunakulana. Haleluya! Ilitokea haikutokea? Wakaanza kupeana wajakazi, mpaka na yule mkubwa anayezaa naye akasema hapana, mchukue na wakwangu, lete mtoto. Haleluya! Lazima tusimame. Ni maombi pekee tu yanaweza kututoa hapa tulipo. Tunaweza kuhubiri asubuhi mpaka jioni, neno bado ni tamu vile vile, maana hapo hatujafika hata kwa Esther. Mwanamke lazima usimame kwenye nafasi. Unaweza kuhubiri Injili. Wanawake kwenye Biblia waliomsapoti Yesu walikuwa ni wengi, walikimbia na Yesu mpaka kaburini, walikuwa ni wanawake. Na wewe lazima usimame kwenye zamu yako kama mwanamke. Leo nimesema hivi, lazima tuzuie hizi ajali. Haleluya! Maana sauti ya mwanamke ni sauti ya Mungu. Yeremia 31 na ule mstari wa 22 ili nimalizie. Kuna kitu hapo tuone wote.
Mstari wake wa 22 imeandikwa, hata lini utatanga tanga, e binti mwenye kuasi?
Ya
Kwa maana Bwana wa herufi kubwa ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Mstari wa 23.
Petro wa kwanza, hiyo hiyo Petro wa kwanza 3:7, hiyo usifunike. Biblia inasema wanaume wakae na wake zao kwa akili. Ehe, soma hapo ndo nataka.
Mstari wa 7 imeandikwa, kadhalika
Kadhalika, hapo ndo napataka.
amen. Kadhalika nyinyi waume
Kadhalika ninyi waume.
kaeni na wake zenu kwa akili.
Sasa nikuulize wewe mwanamke, weka koma. Kadhalika enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Wewe hauna akili? Maana wamepewa alert mapema kabla hajaingia kwenye ndoa, wakae na sisi kwa akili. Akili zipi? Ehe.
Na kumpa mke heshima
Na kumpa mke heshima. Ina maana tulikuwa hatuna heshima, wanaume ndio wanatakiwa watupe sisi heshima. Jamani, sikudhalilishana huko. Ehe.
kama chombo kisicho na nguvu.
Kama chombo, sisi ni kama chombo kisicho na nguvu kweli. Tuna watu wanafanya benki, tuna watu wanajenga magorofa leo wanawake, kuna watu wanahudumia nyumba zao wanawake, kuna watu wanaendesha magari yale makubwa barabarani tunawaona. Sasa je, sisi kweli ni chombo dhaifu? Ehe.
Na kama warithi pamoja wa neema ya uzima.
Na kama imeishia vizuri, warithi wa neema ya uzima. Nafasi hiyo tumepewa, lakini mimi na wewe sio dhaifu. Sisi tuna akili.
Amen.
Alafu rudi pale, usifunike hapo, rudi pale nilipokuambia wewe upashikilie.
22. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Ehe.
Kwa maana Bwana wa herufi kubwa ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Mwanamke atamlinda nani?
Mwanamume
Alafu tumeambiwa ni chombo nini? Dhaifu.
dhaifu.
Sasa dhaifu anamlindaje? Aliyejazia mrefu. Tumepewa Kwa nini tusiitumie? Tuingie rohoni, tupambane, tusimame, tushikilie nafasi zetu. Kama unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii, ongeza bidii kazini. Kama una biashara, ongeza, fanya kwa bidii. Kama unahudumia nyumba yako, ongeza kwa bidii maradufu. Huyu shufaa hakuwa na biashara, alikuwa ni mwalimu. Kwanza aliondoka hapa hata ualimu hana. Maombi ya madhabahu, kumbatio la baba. Yaani ningekuwa na wivu huyo wa kwanza kumpiga. Kiasa baba, baba. Na mimi nafurahi tu hapo pembeni. Ongea na mama, nipe mama. Hapa ameshamwambia baba I love you, I miss you. Unaua. Tunahitaji nguvu. Nguvu ni za ndani, sio za nje. Ukiwa hauna utapambana na kila mtu. Yaani tutalikosa kanisa. Mkumbatieni baba.
Amen.
Mpendeni baba. Ndio baba wa madhabahu. Mpate wapi mtu kama huyu? Simameni. Mama yenu niko pembeni nimetulia tu. Busu mpaka mbusu tena. Mimi nikipiga tu simu moja tu maisha yanaendelea. Moja tu. Haleluya. Nimejua pa kushika sijajua. Mjue uliye naye utaishi.
Mejua.
Utakufa kabla wakati ukizidisha vitu. Haleluya.
Amen.
Tusimame kwenye nafasi zetu. Tunahitaji kuwalinda waume zetu. Hatuwalindi kuwafuata kazini. Hatuwalindi kwenda kwenye biashara zao. Hatuwalindi kwa ngumi. Hatuwalindi jinsi unavyozungumza kwa midomo lako. Akija tu, ulikuwa wapi? Na wababa siku hizi nao wana masomo yao. Wameambiwa wewe ukirudi mzoee huyo mwanamke. Ndio maana amesema kaeni na wake zenu kwa akili. Maana mama hapa pamoja na umri wake, mme wake akirudi ataanza, mbona kiatu hicho kimepigwa rangi leo? Mbona hii soksi kama imekaa upande? Mbona kama hii harufu uliopuliza sio ile? Kama unanukia kitu kingine, alafu shati kama zimepishana. Haleluya! Ameambiwa akae na wanawake kwa akili, na wewe kaa naye kwa tahadhari. Lima shatarabosaka. Ukitaka kumpiga adui asijue unavyofanya mbinu zako, wewe ingia kwa Bwana. Ana angelimwambia Elkana, tunapoenda hekaluni, mimi naenda kuomba kwa ajili ya mtoto. Angemvuruga vuruga hapo katikati, lakini alichofanya alienda kwa akili. Alipofika, akaishuka kwa Bwana. Rika shantarabosaka, hakika wewe ni Mungu. Siku ya leo nimekuja madhabahuni pako, siku zote ninakuabudu, lakini leo nimekuja kwa mkono mpya. Nitakushukuru Mungu kama ukinipa huyu mtoto. Ninaweka agano kwako Yesu, nitakupa wewe huyu mtoto akutumikie siku zote hekaluni mwako. Eli anatokea. Usiogope wanafiki. We mwanamke, utalewa hata lini? Utalewa hata lini? Huyo anaomba, utalewa hata lini? Achilia mbali ulevi wako. Mwanamke anasema, mimi ni mwanamke mwenye uchungu rohoni, ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. Nabii aliposikia hofu ya Mungu ikampiga, kwa sababu huyu aliomba kwa roho, akasema na iwe kwako kama ulivyoamini. Mwanamke aliporudi nyumbani, Biblia inasema Ana aliporudi nyumbani alikula chakula. Alikuwa ni mwanamke wa kuzira, alikuwa na furaha, uso ukabadilika. Alikuwa anamchukia Penina akaanza kumpenda. Alikuwa anachukia watoto wa Penina kwa sababu alikuwa akiwatuma, mwanamke anamwambia koma zao wa kwako, akaanza Maisha yako, kile unakitamani kwa watoto wa wengine kinaweza kuwa kwako. Unatamani maisha ya furaha na amani, utayapata kama ukijua kushuka. Tunamsoma kweli, lakini geuza kwako, utamwona Mungu na utampata. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Haleluya.